Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think yale lino what it is kwamba msanii Harmonize siku ya juzi aliweza kuweka baadhi ya malalamishi kwamba uongozi au jeshi la polisi mkoani Mbeya limeweza kumfanyia hujumu na kuweza kumzuia yeye asiendelee na show baada ya kufika saa 4 usiku, lakini yeye alidai kwamba kibali chake kilikuwa kinaishia saa 6, lakini sasa imeweza kuwekwa wazi na kamanda mkuu RPC wa mkoa wa Mbeya ambaye anafahamika kama Ulrich Matei. Sasa kamanda wa polisi huyu aliweza kusema hivi: ndiye mwenye makosa, kibali chake kilimruhusu kufanya tamasha kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku, yeye akataka kupanda saa 5 stejini. Hayo aliyoandika ni uongo na nimeshangazwa kwa kweli. Hiyo ni baada ya Harmonize kuwa ameandika kwamba kikosi cha polisi kiliweza kumzuia asiweze kuendelea na tamasha baada ya saa 4, na aliwaomba radhi mashabiki wake mkoani Mbeya ambao walikuwa wamelipa pesa kuweza kumuona Harmonize na hakubahatika kupanda. Sasa nataka nikujulishe katika kile ambacho kimeweza kuhappen. Baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoshwa katika ukurasa huu ambao uliposti issue hii, nataka nikusogeze nazo afu tarudi kupiga story. Mtu ambaye anafahamika kama Selemani Tunda akasema, afu ama wakiposti kibali mtaeka wapi sura yenu? Mwingine kasema aseme na hiyo haimstui. Mwingine kasema mbunge gani mzushi tena tena, hapo inabidi siku moja mgonganishe matamasha, wewe na Rayvanny uone kama mtu atakuja. Mwingine kasema wapuzi walikuwa wameanza kumsaka madai. Mwingine kasema tatizo kutajwa tajwa na Magufuli kisha jiona ni rahisi na yeye. Mwingine kasema alitaka kujimwambafai wakamtuliza sio. Mwingine kasema mayonnaise Mungu anakuona. Mwingine kasema anazingua huyu dogo analazimisha fame. Mwingine kasema subiri dawa iko mkuu mayonnaise. Mwingine kasema Dai na Rayvanny wamechambwa jamani, kumbe kosa lake. Mwingine kasema kashapotea. Huyu mwingine sitaweza kumaliza, ila akasema huyu anafahamika kama Official Shiken all the way from Nigeria, akasema this is my favorite news page, the Swahili can be translated to English so clearly. Asante sana. Mwingine kasema hii kesi ni ya uhujumu uchumi kabisa, Mr. RPC mchukulia hatua. Mwingine kasema du, kumbe kadanganya. Mwingine kasema kamanda msamee bure, alishindwa kutofautisha AM na PM. Mwingine kasema WCB for life. Mwingine kaka emoji za fire. Mwingine kasema na kachambwa Mondi kwa ujeuri wa huyo. Mwingine kaka emoji za kupiga makofi. Mwingine kasema uongozi wa hiyo Konde Boy ni haufai kabisa. Mwingine kasema kaomba kibali cha Disco Toto anataka apige fiesta. Huyu mwingine kasema kadanganya umma. Huyu mwingine kasema Mbeya ni ulimwengu mwingine, tunaheshimu muda. Muulizeni Koffi Olomide miaka ya nyuma walichofanyiwa. Huyu mwingine kasema askari aliyetoa maelezo ya awali alisema kibali mwisho saa 9 isipokuwa bosi wake hataki tu. Sasa tunamwamini nani? Afu akawa amemtag Mido Simba. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka katika ukurasa wa huu ambao uliweza kuposti issue hii kwamba Harmonize ameweza kudanganya umma kwamba yeye aliomba kibali cha kuishia saa 6, lakini sasa tumwamini nani? Let us wait and see tuone kama Harmonize ataweza kuposti kile kibali ambacho kinamruhusu yeye kumaliza show saa 6 na akaja kuzuiliwa saa 4. Lakini imekuwa ni utaratibu wa kawaida kuhusiana na swala la muda, kwa sababu kila sehemu wanakuwa na muda wao ambao umepangwa kuweza kufanya show tofauti tofauti. Na hizi sheria na taratibu inabidi ziheshimiwe, most especially ukija Dar es Salaam itabidi kama unafanyia show nje itabidi uishie saa 6 na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kitaendelea kwa happen juu ya Harmonize na maisha yake, juu ya Harmonize na uongozi na jeshi la polisi kwa ujumla. So kuna kama kwenye comment section, boom.